Sasa kule sizo gharama mpaka imefika mjini shilingi 2,000. Sasa unaanza kusema kwamba mimi sasa kwa kazi hii mimi kwa siku natumia 10,000.
Eh, hizi eh,
Sawa, kwa 300,000.
mm, mm,
Kwa hiyo unagawa 300,000 kwa siku 30, maana kwa siku shilingi 10,000.
10,000.
Unaiweka pale katika tani 10 zile, katika tani 1,000 zile. Unaiweka, unaigawa. Sawa, kuna gharama ya pango. Kwa hiyo hata kuna kodi ya serikali pale. Unajikuta kwamba kilo moja ambayo nilinunua shilingi 1,000 Mtera mpaka hapa imefika kwa 2,000, na gharama zangu za uendeshaji na kujilipa mimi, hii samaki imefika gharama ya shilingi 3,500.
Mm.
Kwa sasa bei ya kuuza hapa nipate faida na mimi sasa niweke akiba na niongeze mtaji, basi hapa naongeza 1,500. Kwa hiyo maana sasa kilo moja itauzwa 5,000.
Sio tena ile 3,500 ile.
Kwa hiyo sasa na ile faida ile inaongezeka ile.
Eh, eh.
Sasa ndio pale tunaenda kwenye saving, tunarudi kule weka benki.
Sio tu sasa unaanza kutumia tu.
Kwa maana sasa utasema kwamba hii naweka, mfano kama hizi biashara za kuoza bei zake hazilingani na bidhaa zile zisizooza. Kuna bidhaa zingine ziko ndani ya masaa 12.
Mm.
Baada ya masaa 12 ni dead stock, imekufa hiyo.
Imesha.
Tena sio dead stock, yani dead, total dead. Maana stock ile ambayo ipo lakini imekufa.
Eh.
Kwa sababu mfano mtu anayefanya biashara ya chakula, kuna viporo vingine vinauzika, viporo vingine haviuziki. Sasa upangaji wa bei ya vyakula, yani inatakiwa uweke 300%.
Mm. Ya nini hiyo?
Yani bidhaa mfano kutengeneza chapati, sasa inakugharimu shilingi 100, unatakiwa bei yake ya chapati iwe shilingi 400.
Mm. Kwa sasa mbona bei kubwa sasa ndio inaweza ndio mzigo ukalala sasa kila siku.
Na ingawa sasa hivi hai practice, labda na mimi nizungumze kwa maana kwamba mimi ni nani.
Mm. Eh.
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya biashara, na biashara kubwa tulikuwa tunafanya biashara ya chakula, na mimi mwenyewe nimekuja kufanya biashara ya chakula na naijua sawa.
Mm. Wewe unaijua, yaani unachokizungumza unakijua. Eh.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja aliniuliza miaka ya 90, akasema wewe mbona unawezaje kudumu kwenye biashara hii, mbona sisi tunashindwa? Nikamwambia bei, kwa sababu ukitengeneza bidhaa yako kama chapati au sambusa ikawa ina thamani ya shilingi 100, weka 100, weka 100, weka 100, kwa maana ya baada ya 100 itakuwa 400.
Mm.
Kwa maana gani? Ile usipouza ile imekufa.
Ndio.
Gharama za uendeshaji ziko 100%, kodi iko 100%, mtaji umekufa 100%. Sawa?
Eh.
Kwa sababu umeuza hujauza, mfanyakazi anakudai hela zake kwamba mimi nataka mshahara wangu. Umeuza hujauza, unatakiwa tena kesho utengeneze. Sasa huwezi kuifufua ile sambusa iliyokuwa imeshatengeneza ikawa material. Sasa siku hizi bei zinazopangwa zinapangwa kama bidhaa ambayo haifi leo wala kesho. Ndio maana kuna bidhaa zingine mfano ambazo zipo ndani ya container inakaa mwaka mzima.
Mm.
Ile bei yake hata ukipanga bei rahisi, mfano kama katika bidhaa ambayo umenunua shilingi 1,000, ukiweka 1,200 inakulipa sana tu, kwa sababu haifi ndani ya masaa 12.
Mm. Labda pengine mimi mm.